Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Bwana, leo imekuwa ni siku ambayo imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Tumeona pale ujumbe mrefu sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kufunguka yake ya moyoni kwamba kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kuna vijana ambao hawana shukurani, na unafahamu kabisa miongoni mwa wanamuziki ama wasanii ambao walikuwa chini ya Diamond Platnumz na wakaondoka ni Harmonize pamoja na Rayvanny.
Labda tuende vizuri tu. Maana hapo unakuja kwenye fact. Yeye ana shukrani gani? Yeye watu waliomsaidia na kumfikisha mpaka kuwa Mondi. Yeye ana shukrani gani? Shukrani zipi alizozifanya kwa watu waliompandisha na kumkuza vile?
Huyu Nyange
Shukrani zipi amezifanya?
anasema kwa
Aliyempandisha na kumfikisha pale wa kwanza Bob Junior. Bob Junior mpaka kesho analia njaa. Hata luku hawezi kulipa. Amempa shukrani gani? Tuseme let's be honest. Ni shukrani gani aliyompa?
lakini hao hawajawahi.
Achilia mbali hapo. Mtu aliyemkuza na kumpandisha ni marehemu Ruge. Huwezi ukaniambia kukua kwake katika mziki wake hakuna mchango wa marehemu Ruge. Alifika hata msibani. Twende taratibu, msibani kwa marehemu Ruge alifika.
Huyu Nyange huyu
Alifika msibani. Je, nikuulize wewe, hiyo ndio shukurani?
ya kutokufika msibani.
Papa Misifa alimsaidia wakati yuko choka mbaya, amempa shukurani. Shukrani ipi yeye anayoitaka kutoka kwa Rayvanny?
Vijana hawana shukurani hao.
Unajua wanamzungumzia Rayvanny. Sasa nakuuliza wewe, ni shukrani ipi ambayo wao wanaitaka? Ile ni biashara, that's a business. Si unanielewa? Ile ni biashara, hakumsaidia brother. Tuongee fact. Kumsaidia mtu unajua ni aje? Ni mimi nakuona una njaa, unahitaji kula, pesa ya kununua chakula huna, natoa 2000 nakupa, nenda kale. Huo ndio msaada.
Umemsaidia mtu.
Nimekusaidia. Lakini nikikwambia hivi una njaa afu nikakwambia naomba ulimelime hapo, ukimaliza chukua 2000, mimi sijakusaidia.
Hicho ni kibarua hicho.
Ni kibarua. Sasa Rayvanny alikuwa mwanamuziki chini ya WCB. Alikuwa anafanya muziki chini ya WCB.
Na wala sio kibarua.
Alikuwa hafanyi haingizi pato.
Alikuwa anaingiza
Sasa mtu anayekuingizia pato kwa huyo umemsaidia. Umemweka msanii anakuingizia pato zuri sana, anafanya muziki wa kimataifa, kachukua matuzo makubwa na nini, yale sio mapato, yalikuwa yanaingia kwake. Show zile, endorsement zile za YouTube, Boomplay nini, sio mapato. Alikuwa anakata 60% katika kazi za Rayvanny. Uongo kweli? Sasa alikuwa anakata 60%. Zile 60% ni ndio msaada. Alikuwa anajilipa. Yale alikuwa ni malipo anajilipa.
ndani kwa ndani hiyo.
Ni malipo anajilipa, usiseme msaada. Brother, mimi napenda tu tunaongea fact. Huo sio msaada. Msaada ni kumchukua Rayvanny, ana talent lakini hana pesa, unamsaidia, unashoot video, unashoot audio, alafu anamaliza anakuwa msanii mkubwa, alafu humdai.
Anaondoka tu.
Zile pesa ulizowekeza hudai. Sasa mtu umemwita, umemsainisha mkataba. Show anazofanya, pato analoingiza unakata 60%. Alafu unasema umemsaidia mtu. Ukifungua duka wewe mtaani, unategemea lile duka likusaidie au wewe ulisaidie duka? Unapofungua duka unaweka hela. Wewe ulisaidie duka au duka ndio lije likusaidie?
Waache wadau watoe komenti zao.
Twende taratibu, umenichokonoa. Twende taratibu. Unapofungua duka umeliweka pale, unataka duka likusaidie au wewe duka lije likusaidie? Wewe ulisaidia duka au duka likusaidie? Duka likusaidie ndo majibu.
Likunufaishe.
Likunufaishe. Rayvanny alikuwa ni duka.
Alikuwa anamnufaisha Nyange
Na ndio maana katika interview zake zote Mondi wakati anazungumza alikuwa anasema nazingatia msanii mwenye kipaji ambaye ni Rayvanny.
ambaye ni Rayvanny.
Sasa nikuulize swali, kama Rayvanny angekuwa hana kipaji angekanyaga Wasafi pale? Tujibizane mimi na wewe. Ndio Rayvanny kipaji cha kuimba hana, kipaji chake labda cha kuchonga vinyago, angekanyaga Wasafi?
Kwa kwao Mbeya huko.
Mtaji namba moja, utajiri mkubwa namba moja duniani. Hii inakupa kauli ya worldwide. Mtaji namba moja ni talent.
Kipaji hicho.
Talent is more than pesa, brother. Talent ni zaidi ya pesa. Talent inaleta pesa ambayo hata hujaitarajia.
Wewe Nyange hizo zote ajui.
Anajua wapi? Anaona amewasaidia kina nani? Ile ni biashara. Wote wakina Hamo, wakina Rayvanny, wakina hajawasaidia, ile ilikuwa ni biashara. Nimemsikia huyo Chimama anaongea eti oh, amesaidiwa, amesaidiwa, amesaidiwa nini?
H Baba anasema kwamba angekuwa yeye ndo Diamond Platnumz angemlipisha Rayvanny bilioni 5.
Kusaidiwa ni huku. Yale aliyoyafanya Hamo, mimi niko honest, ni mtu wa fact. Yale aliyofanya Hamo kwa H Baba, ule ndo msaada.
Kwa hiyo Hamo alimsaidia H Baba.
Kwamba H Baba umeondoka, nimekuza brand yako. Kwa sababu brand ya H Baba, tuseme na ukweli, alikuwa mkulima tu. Sasa alikuwa dalali wa viwanja.
H Baba.
Alikuwa dalali wa viwanja, H Baba alikuwa dalali wa magari. Mpaka afanye udalali wa magari ndo aweze kula. Nani asiyejua?
Kila mtu anafahamu.
Kwani unafikiri kwa nini alikimbia Mwanza? Kwa nini alitoka Dar?
Kaja da.
Kwa nini alitoka Dar H Baba akakimbia Mwanza? Nakuuliza wewe. Kuna mtu anayetaka kutoka Dar es Salaam?
Hapana.
Alipigwa na njaa, njaa ikawa kali, akarudi Mwanza.
H Baba huyo.
Akaenda kulima, na kulima ni kilimo kile kigumu, sio kilimo cha kisasa, kilimo kigumu. Njaa imempiga. Hamo kamsaidia, akamtoa huko mabondeni huko, kamleta, kamfanya amekuwa mkubwa. Yeye amemshukuru nini? Anavyosema sijui wamshukuru. Yeye kamshukuru Harmonize. Aliyempandisha na kumkuza na kumrudisha kwenye game ni nani? Sio Hamo. Alimshukuru.
Hajashukuru.
Asisababishe Chibaba, you are my brother. Usisababishe mimi nikaongea vitu ambavyo navijua, ambavyo nikiongea utapata aibu, utapata aibu. Utapata aibu. Usimguse Rayvanny. Keep quiet, relax my brother. Usimzungumzie Rayvanny. Nina yako mengi sana ya kuzungumza ambayo inawezekana nikishazungumza sura yako utakosa pa kuiweka. So keep quiet, relax my brother. Mzungumzie huyo msanii aliyekuajiri kwa ajili ya kumzungumzia. Wasanii wasio kuhusu, keep quiet.
H Baba huyo. Neno moja kwa Diamond.
Keep quiet. Nini?
Message yake hii.
Bepari yule.
Diamond Bepari.
Bepari. Bepari si mkoloni.
Nyange yule.
Sasa wakoloni walifanyaje?
Walinyonya watu.
Si walinyonya wa Tanzania? Nakuuliza wewe, wakoloni walifanyaje? Wakoloni walikuja Wajerumani na Wafaransa walikuja Afrika kufanya nini?
Kunufaika.
Kunufaika. Kwa tunawaita wakoloni.
Wanyonyaji. Wakoloni.
Si ndio? Mkoloni yule.
Nyange.
Mkoloni.
Bwana pamoja sana Mr. Pimbi bwana. Bwana huyo alikuwa ni Mr. Pimbi, amezungumza vitu mbalimbali kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Mr. Pimbi amezungumza kuhusu H Baba bwana, mzee wa Mwanza, mzee wa Sato. Bwana, sisi kama PTV Tanzania tunasema ya.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.